You're telling me you are married?
I was having some water. You see,
Babe,
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini unataka kutoa?
I just have to know.
Unajua mimi ni nani?
We.
everything later.
Unajua mimi ni nani?
Ulikuwa unataka kushoot kijana yangu Jennifer?
Ndio nakwambia
Wacha nikwambie, mimi hata siwezi.
Jennifer, tumefikishana hapo Jennifer.
Ningetaka kumshoot ningekuwa
sikiza.
Jennifer,
nishammaliza.
Imagine, mom.
tumefikishana hapo. Tumefikishana hapo.
Imagine.
Alikuwa na sikiza.
Na kwa nini hukuniambia wewe?
Si nataka kustress aki mom.
Kuni stress kama mtu anataka kukuumiza wewe.
Alikuwa anataka kufanya hivyo. Ngoja, si hakumuumiza. Si hakumuumiza.
Jua wewe utujui.
Endeni mkaripot. At the end of the day ni mimi mtapata.
Wewe utujui. We are also connected.
With what?
You wait and see.
Labda mko connect na charger ya cable, hakuna kitu kingine mko connected nayo.
Wait and see. Huwezi guza kijana yangu, acha nikwambie, hakuna kitu
Sasa hakuna kitu kingine mko connected nayo.
Hakuna mtu unajua.
utafanya. Hakuna kitu utafanya na kijana yangu jaribu. Huyu apate hata scratch hivi. Ndio utajua.
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. Manzo guys, unajua nishatafuta mama ya Fred, nimemleta hapa hivi, kumbe alikuwa around hayuko ushago na Bruce ulisema alikuwa around, si ndio?
Yeah. Alikuwa area, yeah.
Sasa wakati ulifukuza ungeenda kulala kwake, mbona ulienda kulala kwa huyu?
Ah, we, acha story mingi jo, tumalize tu kitu imetuleta hapa yenyewe.
Si mimi nakuuliza tu swali bro.
So ni question surely.
Si niliamua tu kuenda na manzi yangu.
Simjibu swali ni nini mna beat
Ah, wachana na wao.
Tulia,
around the bush?
So, uko aje?
tulia.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Mama Fred. Kiniita tu Mama Fred tu niko sawa.
Mama Fred. Huyu ni kijana yako?
Huyu ni kijana yangu kuzaa.
Kwani yako kuwa wa kuzaa? Mbona lazima ungeweka kuzaa?
Hapana, unajua watu wengi hawaaminingi kama ni kijana yangu. Nilimzaa nikiwa mdogo na alafu anafanana na baba yake sana. Wanasemanga si kijana yangu, lakini ni kijana yangu kuzaa, nilimzaa nikiwa mdogo. Dada yake ndiye anafanana na mimi, lakini yeye anafanana na baba yake tu.
Wewe anafanya na baba yake. Na baba yake ako wapi?
Si unajua mambo ya familia venye kunaendanga siku hizi tu. Tuliachana. Tuliachana tuko pamoja.
Mnaongeanga?
Ni yeye wanaongeanga na baba yake tu, mimi niko sawa. Hatuongeangi mimi.
Wewe unaongea na baba ya huyu?
Sisi ongea.
Unajua waliachana ama sasa ndio unajua?
Nilikuwa najua kuna conflicts kidogo but sikuwa nataka kuinvolve sana.
Oh, sawa, hiyo ni poa. So unajua huyu?
Huyu namjua.
Ni nani kwa kijana yako?
Ni bibi yake, ni bibi yake.
Oh, ni bibi yake.
Ama ni bibi yake.
Oh.
Wacha tuseme ni bibi yake. Walikuwa tu
So tuseme tu. So tunasema hauko sure?
ni bibi yake, mi namjua juu Fred aliniletea akaniambia huyu sasa ndio bibi yake, na tukajuana na nikamkubali tu. Juu sasa unajua mtoto wako akikuletea mtu na akwambie ni huyu amependa, kama mama utakubali? Kwani utakataa? Na siku hizi maisha ya siku hizi ama tuseme generation ya saa hii, hakuna venye unaweza tafutia mtoto, si kama hizo enzi zingine zenye tulikuwa ama hizo nyuma yetu mwenye mlikuwa unaletewa mtu naambiwa ni huyu. Sasa aliniletea mimi nikamkubali.
Haya. Sawa, unajua kazi anafanya?
Najua ni polisi.
Oh. Anaishi wapi huyu?
Ako tu Nairobi. Yuko tu Nairobi. But anakuanga Mombasa saa zingine. But wamekuwa wakiishi tu huku Nairobi pamoja.
Oh. Sawa. So unajua walikosana?
Hiyo yote najua.
Yaani alikuambia?
Ni Fred aliniambia.
Fred alikuambia? Huyu alikupigia?
Alinipigia simu akaniambia wamekorofishana, hata hayuko kwa nyumba, wako hawaishi pamoja sasa, amemtoa. Okay, wacha niseme alinifukuzia kijana kwa nyumba. So najua wako pamoja.
Nani alikuwa na makosa?
As far as I'm concerned, Fred alikuja, alikuwa na mtu kwa nyumba yenye wanaishi na yeye. Sasa huyu akawakuta. Sasa ndiye akakasirika. Na unajua sasa hapo sasa unajua mambo zingine
So hiyo ni vizuri Fred alifanya ama ni vibaya?
hakufanya vizuri, lakini mambo zingine unajua watu wanaweza ongea tu na wakubaliane. Juu hakuna mahali hakunanga hii maneno.
Aya, ni sawa so.
Maneno hutendeka, lakini sasa kama aliona nifukuzie mtoto sasa nitasema nini?
Oh, sawa nimekuelewa. Na unajua huyu?
Huyo ndio wako na yeye sahi.
Kwani wana break up 5 minutes ana kuintroduce kwa msichana mwingine?
Hey. Na wewe unakubali?
Sasa wacha nikuulize.
Kijana yangu alifukuzwa usiku.
Nilimfukuzia nini mate?
Usiku wa manane. Jennifer, wacha nimalize kuongea.
Nilimfukuzia nini?
Nilikuwa nataka ende wapi?
Wewe nyamaza.
Wacha nimalize kuongea. Wacha nimalize kuongea. Huyu ni mtoto wangu huyu. Mimi nimelea huyo mtoto. Unajua huyu mtoto mali nimemtoa wewe. Venye nilimlea. Ulimfukuza usiku wa manane. Ati juu umemkuta kama ako na mwanamke kwa nyumba.
Ulikuwa unataka nikae naye kwa nyumba wote wawili.
Ukamfukuza.
Jennifer, usiongeleshe mamangu hivyo
Na kitu ingemtendekea
Wewe naye nyamaza,
pia.
kwa barabara. Kitu
Usiongeleshe mamangu hivyo.
usiniongeleshe.
Sasa bro, sasa umeweza kuwa na kiburi.
ingemtendekea kwa barabara ingekuwa ni aje?
Sasa hivi
Sasa
Tulia.
amepata kiburi sasa.
tungekuwa hapa hata tunaongelelea hii maneno. Jennifer,
Siongeleshe mamangu na heshima basi.
ulinifukuzia kijana yangu, my only son. Ukamfukuza. Ulikuwa una expect nisikiaje? Ingekuwa si huyo msichana, kijana yangu sasa angekuwa wapi?
Exactly.
Angekuwa ameshauawa. Mimi huyo msichana by the way nimemheshimu sana.
So
Jennifer, nilikukaribisha kwangu na nikakubaliana na yeye.
Na mkakula pesa yangu. Mbona usemi hivyo?
Haya.
Nyumba nimekujengea, acha nikwambie. Bulldozer kesho asubuhi.
Ati nini?
Na wewe ule ATMs zangu by the way.
We.
Ati
Unaona unataka kwanza kupata kiburi?
Sikupei.
wewe.
Wacha nikwambie.
Sikupei. Unataka kunitolea mabunduki hapa alafu unataka kunidisha ma ATM
Wacha nikwambie.
Unasikia venye
saa hii.
Nakwambia 6 feet.
anasema? Unasikia venye anasema?
6 feet mimi nakwambia.
Unasikia venye anasema? Ati mambo ya nyumba. Hebu jaribu, acha nikwambie.
Kwanza kama nimekumbuka, wacha nikwambie.
Jaribu. Nyumba yangu hauguzi. Nyumba yangu jaribu tu.
Tutaona.
Hata kama wewe ni polisi utajua pia sisi tuko connected.
Wacha kwanza nikuulize. Wacha nikuulize. Niliacha vitu zangu kwa nyumba, amesema wewe ndio uko nazo.
Vitu gani?
Underwear zangu, bras zangu, mniambie pali ziko. Mniambie pali ziko saizi, otherwise kama si hivyo.
Akina nani? Muni akina nani?
Nyinyi watatu juu mmeshikana.
Excuse me wewe.
Tukuambie.
Wacha nikwambie
Muni kina nani?
Sisi
wameshikana,
Hey.
tukuambie.
watake wameshika, sitaki kusikia mumeshikana ndio muende mkaniroge nazo mpate kukula pesa
Sisi tukuambie. Fred. Hizi ndio mambo ananiitia.
Ah?
yangu, si ndio?
Haya sawa.
Hata nashangaa hadi mimi hii story
Mmeniita kwa sababu ya hii mambo.
We, Mama Fred.
wamenisumbua nayo.
Mi mambo ya underwear najulia wapi?
Mama Fred, unajua wewe ni mzazi, si ndio? Na shida ikitokea si mzazi ndiye anafaa kusolve maneno, si ndio? So like a parent ama as a parent, si ndio? Wewe wakati huo alikuambia wamekosana na bibi yake. First action yako ilikuwa ni gani?
Alinyamaza. Alinyamaza, hakuna kitu alisema.
Nimeulizwa swali, wacha kwanza
Siwache mamangu aongee.
Wewe na wewe
niongee.
Yeye ndiye ameuliza swali.
nyamazie.
Wacha kuongelesha kijana yangu hivyo, wacha nijibu swali yenye nimeulizwa.
Aha.
Mimi Fred alinipigia simu akaniambia vimenye kumeenda. Na ilikuwa usiku, hata nilikuwa nimelala.
Lakini hakufukuzwa usiku, nilikuwa hapo, hiyo nayo alikudanganya.
Si ndio nikwambia wawili wakishikana ni waongo.
So endelea, endelea tu.
We iwe ni usiku iwe ni mchana, alimfukuza. The point remains, alimfukuza.
Sawa, ehe. Ehe.
Sasa alipomfukuza alikuwa ana expect mimi nifanye nini? Kama mzazi mi mtoto wangu ndio najua aliniletea huyu na nikamkubali, lakini mtoto wangu akisema amefukuzwa hivyo kama mbwa, kama mzazi nafaa kufanya nini? Nitasaidi na mtoto wangu. Hakuna venye unaweza niambia ni saidi na mtu mwingine mimi.
Si ungewaambia hata uwamiti na wao wote wawili, ukae chini na uongee na wao.
Kama mzazi mwenye ako na heshima. Lakini they are all about taking my money. That's why ana support mtoto wake mwenye analetwa. Ni mzazi mgani anapigia simu ameachana na bibi ya mtu, alafu girlfriend yake?
Sasa nikuulize hizo mambo za pesa zenye unaongelelea.
Wacha nikwambie, ATM zangu mtaleta because mumekula pesa mingi sana.
Jennifer, pesa hizo zenye ATM gani?
Huyu ndo ako nazo.
ATM gani?
Huyu ndo ako nazo.
Hapana, wacha Jennifer nikuambie. Unajua mambo zingine hata pia mi wacha nikuambie. Mi hata mkisema mnataka kusikizana saa hii na mkubaliane mwanze kuishi tena, mi sina shida.
Alafu ule umpeleke wapi?
Mi
Si ushamkubali?
Sasa si wewe uko na huyu.
hapana. Mimi mkikubaliana, mi sina shida.
Ngoja.
Sasa unaanza kuongea mambo za nyumba, mambo za ATM.
Ngoja.
Juu amesikia nyumba nitabomoa, amesikia nyumba nitabomoa, sasa anataka turudiane.
Hizo ni vitu tu umetupatia kwa ya ulitupatia
Huyu utampeleka wapi?
Hapana, ulitupatia hizo vitu zote kwa hiari yako, si ndio?
Huyu utampeleka wapi?
Nyumba ulinijengea kwa sababu ulikuwa unajengea mama ya kijana yako. Kuna ubaya gani Jennifer?
Ubaya ni ati unakubali
But
Wacha
mwingine aingie.
sasa
nikwambie, wewe mkitaka Fred, mkitaka kukubaliana na yeye mimi mrudiane, mimi sina shida.
Niambie mama.
Na huyu mpeleke wapi ndo nauliza. Si Lucy alikupigia simu akasema mko pamoja?
Wewe Fred vichenye atasema ni ndio nitafanya mimi. Fred akichagua mwenye atachagua mimi.
wewe umemeet huyu? Umemeet muongee naye face to face ama mliongea naye kwa simu? Huyu.
Tulikuwa tukutane na yeye but sikupatikana. Unajua pia mimi niko na tubiashara twangu hapa na pale. But tushaiongea naye kwa simu. Na Fred akaniambia yeye ndiye alimpatia mahali pa kukaa. Sasa zile alifukuzwa. So mimi nikamsikiza tu, nikasikia ni msichana mzuri tu. Nikasema ni sawa.
Haya, sawa. So hapa kuna main issue. Kuna vitu zao zilipotea kwa hiyo nyumba hazikukuwa after hao wametoka. Hizo kuna hizo ma underwears, kuna hizo ma bras
Vitu.
Panties.
nini, hizo vitu zake, unaelewa? So hizo vitu ndio tunajaribu kufuatilia tujue ziko wapi, unaelewa?
Lakini kusema ukweli mimi ningejua, naweza jua hizo vitu ziko wapi.
So sasa unajua wewe ni mzazi. Mzazi hufai kuleta uanze kusema.
Mimi naweza jua vitu kama hizo wapi. Sasa mambo ya underwear mimi nitajua aje?
Wacha nikwambie, ni kama haelewi.
Ndio tunakuuliza.
Niliwapata kwa nyumba yangu nikawatoa.
The next week napata vitu zimepotea kwa nyumba yangu. Kukuja kuuliza mtoto wako, sikiza.
Sasa unataka kusema Fred ndiye amechukua underwear zako apeleke wapi?
Ndo nikamuuliza amesema ajui, na ndo nataka mjue mpeleka wapi.
Fred amechukua underwear zako apeleke wapi?
Dunia saizi vitu kama hizo zikipotea inaonekana vitu ni mbili za kurogana ama wacha nikwambie basi mimi amunipati, amunipati.
Ah, mtoto wangu mimi venye nimemlea, mimi sijamlea na tabia kama hizo. Hizo tabia mko na unaekelea kijana yangu hapana.
Washinda ukiwevuevu kichwa kama mwenda wazimu, unaona mtoto wako ashaanza kuvaa vitu earrings hapa sijui kama ni gay.
Na si anakaa vizuri, kwani huoni venye anakaa?
Eh.
Ah, okay.
Anakaa vizuri.
Unamsupport, si ndio?
Fred hii ndio generation yao ya saa hii, anakaa vizuri.
Kesho wewe na hizo earrings zako na bulldozer zote zitakuwa chini, mimi nakwambia.
Wapi uingie wapi kwa nani?
Wewe ulimpenda kwa sababu uliona anakaa vizuri.
Uingie property, that's trespassing.
Sikumpenda ati anafanya hizi vitu.
Huwezi ingia property ya mtu hivyo tu.
Unataka kuniongelesha mimi
That
Ako tu
kuhusu
is
sawa.
trespassing?
trespassing. That is
Eh.
Unataka kuniongelesha mimi kuhusu
trespassing.
Sawa sawa.
We, wacha nikwambie tu.
trespassing?
Trespassing. Jennifer, tulia.
Pata kiburi saizi.
Hata heshima huna.
Jennifer,
Aiya.
Ai.
Jennifer, tusiende hapo.
Aiya.
Kijana yangu, msinikosee heshima mimi.
Mzazi ako hapa na bado unainua
Tusifike hapo.
Hakuna mtu amekukosea
tu kidole.
Wewe na wewe nyamazia,
Tusifikishane hapo.
heshima.
unaongea nini wewe kwanza? Na hiyo
Tusifikishane hapo.
Sasa huyu umemjua, umejua hata wazazi wake, unasema eti yeye umemkubali kwa boma.
mdomo yako refu. Hey, tusikizane.
Hapo ndio tulikuwa tunaelekea sasa, kama walikuwa wameachana na yeye, tungeelekea tu hapo, lakini hatujafika.
Lakini nyumba bulldozer kesho asubuhi alafu tuongee.
Hakuna mahali unapeleka bulldozer, wacha nikwambie.
Wacha tutaona. Wacha tutaona.
Hakuna mahali unapeleka hiyo.
Wacha tutaona.
Sasa ni sawa. Huyu alikupiga haya, ni sawa.
Over my dead body. Jennifer, usijaribu. Usinijaribu, unajua nimekunyamazia sana.
Mama Fred, sikiza. Ni sawa.
Usinijaribu.
Sawa. So huyu alikupigia simu ukasaidi na mtoto wako, si ndio? Yeye alikupigia simu ukasaidi na yeye, si ndio?
Ningefaa kufanya nini?
Na huyu alikupigia simu, wewe ulimwambia nini? After huyu alikupigia simu eti mtoto wako amekukosea, amemkosea.
Before hata uendelee, unajua alifanyaje? Alinipigia simu, tafuta nishamwambia vile kumeenda, akaniambia ati roofing ina need kuongezwa. Mimi na uzuri wangu wote siku kutumia pesa. Sikukutumia pesa.
Kwa hiari yako.
Hey.
Kwa hiari yako.
But si uli hata hiyo shukurani hauna.
Mimi hakuna kitu nilikulazimisha Jennifer.
Hata aona hata shukrani.
Hapana, si mambo na shukurani. Unajua vitu zingine sio ati mimi sikumsukuma.
So hamna hata asanti. So in short, hawa ni pesa yangu walikuwa wanataka.
Alipenda kijana yangu na mimi nikamtreat vizuri, tukapendana kama familia. So akaanza kufanya hizo mambo. Mimi siwezi
Nani ako na makosa? Hebu muulize kama mzazi, nani ako na makosa?
Si ndio namuuliza nani ako na makosa, nani alikosea mwingine hapa?
Fred alifanya makosa, sikatai. Lakini makosa kubwa kabisa ni kumtoa kwa nyumba.
Yeah, oni.
Kabla amfukuze angeniita kama mama. Na mimi ningetafuta, najua angeniita kama mama.
Unajua pia ako na hasira.
Mimi hata ningetafuta hata brother yangu kama mzee mtu mzee hivi, nikuje naye tuketi chini tuongee kama familia, tusuluhishe hii maneno, na saa hii hakungekuwa na story kama hii yenye umeleta hapa. Eh? Sasa ona ameleta mambo mingi, oh sijui nini.
Wacha nikwambie mtoto wako ndo ajielewi. Jana ametoka kulala kwa huyu. Alitoka kutafuta huyu akuja ni apologize. Alafu nyinyi mna side pamoja tena huyu umemkubali huyu. Huyu amekuja kuniapologizia.
Fred kama amemkubali.
So ni nini?
Fred kama amemkubali ningefanya nini?
Namuuliza alikuwa anakuja kuniambia pole za nini? Alikuwa ameenda kutafuta huyu akuja nitafute kwa nini? Ni nini mnatafuta?
Jennifer.
Kitu mnataka kwangu ni pesa yangu, semeni tu hivyo.
Haya ni sawa.
Na nimekwambia saizi na ukijua kesho bulldozer.
Ni sawa. Wewe cheki, sikiza Mama Fred.
Mimi sitaki, eh?
Sasa nikuulize. Kulingana na wewe, mbona hutaki huyu? Mbona ni kama from before hamtaki?
Ni pesa yangu wanataka.
Okay, mi si ati simtaki na
Ingekuwa wenyewe anakusaidianga na unaona yenyewe mtoto wako alikosa, ungemwambia yenyewe enda wakae chini wasolve maneno, ama ungejaribu tu hata kusolve maneno watafute wote wawili, but sasa hukufanya kitu kama hiyo. Mbona yani uko hivyo?
Ni ile tu nilimkubali na nilikuwa nampenda na alikuwa ananitreat vizuri.
Juu ya pesa zangu, sema hivyo.
Wacha niongee.
Ongeza hiyo statement.
Wacha niongee Fred. Unaona venye huyo ananiongeleshanga?
Hata nashanga shida yake ni nini?
Wewe naye nyamazie.
Anakuongeleshanga hivi ama ni leo
Unaona
Na nishai
anakuongelesha?
venye anani.
kuongelesha hivyo.
Sasa kwa nini basi unaniongelesha hivi saa hii? Eh?
Wamama wa siku hizi bana.
Huyu ndio mtu anaita wife.
Unaniongelesha hivi kwa nini saa hizi?
Wacha.
Eh?
Acha nikwambie huyu msee ni nini unaniongeleshaje hapa?
Wewe, wewe.
We, Jennifer. Jennifer.
Sawa madhe, sawa sawa sawa.
Jennifer.
Huyu ni mtoto wako hapa.
Jennifer.
Tulia tulia basi, tulia.
He?
Hey.
Haya.
Tulia hapo basi, tulia hapo basi.
Tusiende hapo.
Mama, unaona kitu nilikuwa naishi nayo sasa.
Kumbe
Unaona vitu nilikuwa napitia.
Ndio mnaita bibi, ndio mnaita bibi.
unamaanisha ni kama ulikuwa unatesa kijana yangu wewe.
Sikupoint tunakuheshimu, ni mimi nakwambia. Lakini mtoto wako nitadeal na yeye.
Mimi kijana yangu usinitese, usinibehavie vibaya mbele. Yaani kijana yangu usimguze.
Sijakushika. Wacha nikwambie, unajua ni type gani? Anataka nianze kumshikashika, aseme umenipiga, umeniumiza. Ni hii type na simshiki, lakini huyu ndo nitadeal na yeye na huyu.
Jennifer, tumekuwa na heshima na wewe. Tumekuwa na heshima na wewe
Sasa are you
Jaribu.
lakini
threatening me? Sasa unani threaten.
Jaribu.
Ndo utajua.
usithreaten kijana yangu.
Jueni polisi unani threaten.
Siwezi kuthreaten.
You're abusing your power.
No, no, no bro.
Na
Hapana.
You're
Hakuna mtu
I do
abusing your
Hapana,
amethreaten hapa.
with
power.
wacha nikwambie Fred,
actions.
I know bana.
asikuguze. Mimi niko hapa.
Sawa, ni sawa. So madhe, sawa,
Haizi mgusa.
Niko hapa, lazima tusuluhishe hii maneno tujue venye kunaenda.
sawa. Aya, aya Mama Fred, si ndio?
Lakini kama hivi ndio kunaenda, pia mimi najua mbele.
So wewe sasa ingekuwa si usiki, ni sawa,
Lakini ukae ukijua nyumba yangu mi uguzi.
Bulldozer.
Hii nyumba yangu uguzi, wacha
ngoja.
Bulldozer. Mimi
nikuambie Jennifer,
Jennifer wewe tulia, tulia.
nakwambia.
huuguzi hiyo nyumba.
Aya, wewe.
Hata nikisema nikuachana hiyo nyumba saizi itaishi hivyo unroofed.
Hey!
Hakuna kitu itafanyika.
Ah, kwani
Kwani unafikiria pia mimi,
Wanatoa pesa wapi?
mamangu tutashindwa kumaliza mabati?
kwani unafikiria
Rudisha ATM zangu
Wewe.
sina
We,
kwanza.
pesa?
we,
Unafikiria
Rudisha ATM zangu
we.
Wewe.
sina pesa Jennifer?
kwanza.
Pia mimi niko na pesa.
Bro umeanza sawa,
Pesa gani?
Haya.
Pesa zangu.
sawa.
Eh.
Pia mimi
Rudisha ATM zangu
Sawa.
niko na pesa.
kwanza wewe.
Huyu kijana afike hapa ndio umuone.
Mom, sini mom, eh?
Amelelewa na nani?
Bro, mbona mko na kiburi after umeona mama
Amelelewa na nani?
Eh, mbona
yako bro?
Ah, we.
huko unaongea hivyo before?
Unajua ni kama kuna kitu
Mbona
Amelelewa na nani?
mna.
uko unaongea hivyo before?
Ah, kwani mama yako akifika wewe huwezi paswe, mtu amekulea miaka yako yote.
Ni vile anajua siwezi react madhaki akiwa hapa juu nampea
Si unajua uko safe.
So tufanye hivi, hiyo nyumba watu wenye walikuwa wanaishi huko ni huyu, si ndio?
heshima.
Na huyu na saa zingine huyu anakuja, si ndio? So hizo ma underwear zikapotea.
Saa zingine mimi najua tu hiyo siku ndiyo alikuja.
So nani anaweza kuwa alizichukua?
Underwears ziko wapi?
Nani anaweza kuwa alizichukua?
Huyu amesema wewe ndio uko nazo.
Nani amesema?
Huyu.
Mimi
Ai.
Alisema mnaongeanga sana.
Ai.
Unajua kuna venye ni kama kuna kitu yenye mnaendeleza yenye sisi hatujui.
So mniambie pale umepeleka.
Sisi watatu. Unataka kumaanisha
So it's like kuna kitu.
Ndio nataka kujua.
sisi watatu ndio tunajua mali ya underwear ziko.
Yaani kuna ni kama kuna ni kama hata huyu msichana mlikuwa mmejuana kutoka
tunapeleka wapi underwear?
Ni kama wana pretend tu hapa.
kitambo juu huwezi ongea na mtu kwa simu alafu anza
Kwa simu mara moja alafu ikue hivyo.
Hapana, mi kijana yangu chenye atasema ndio nafanyanga. Mi kijana yangu mwenye ananiletea na nikiona ako sawa ndio kijana yangu lazima mimi
Wacha waongee na masalamu hapa. Salimieni lakini kesho mnalala nje. Bulldozer ni mimi nakwambia wewe.
usijaribu. Usijaribu Jennifer.
Uko sawa mama Fred?
Acha tutaona.
Uko sawa?
Mi siwezi kuwa sawa.
Juu hakuna
Yaani
Siwezi kuwa sawa.
pesa.
nakuuliza according kwa hii na hii story venye inaendelea uko sawa kweli?
Haiwezi kuwa sawa juu kesho hakuna pesa.
Hivyo ndio una solve maneno?
Okay, sikuwa nimetarajia ifike hapa. Sikuwa nimetarajia kabisa inaweza fika hapa. Lakini kama imefika hapa,
Wewe sikiza sasa, saizi huyu amekosana na bwana yake saizi, si ndio? The next minute bwana yake amekupigia simu mwenye ni mtoto wake eti nimepata bibi mwingine. Sasa si wewe at least unafaa kutake time kidogo ujaribu kusolve maneno ndio uacceptiwe mwingine.
Ni uchungu, ni uchungu nilisikia tu.
Aje wewe ukipata bwana yako na mtu mwingine kwa bedi unaweza sikia vizuri?
Huwezi sikia vizuri lakini sasa mimi ninakwambiaje?
But
Mimi from the beginning ningetakaje Jennifer anipigie simu kabla hata hajamfungua hiyo gate amtoe nje. Anipigie simu aniite. Nikuje nisimame hapo nitatue hii kesi. Saa hii hatungekuwa hapa.
Atatue nini? Kutatua nini?
Saa hii hatungekuwa hapa.
Kutatua nini na huyu mwenyewe alikuwa shaji?
Hiyo sio kukuwa mama mzuri.
Kwani ni mara
Hiyo si kukuwa mama mzuri. Yes, alinikosea heshima kunitolea mtoto wangu nje.
Ama huyu ni
Anarushia mtoto wangu vitu nje. Nguo zake.
nyumba ni ya nani? Nyumba ni yangu. I do whatever I please na huyu angekuwa mtoto mzuri angeenda kwa mama yake.
Anamrushia nje. Aje.
Si tungeita tu wazazi jo, tulikuwa
Ungekuwa mtoto mzuri ungeenda kwa mama
Ungeniita.
tumeoana, lakini
Wewe unajua
yako.
unafukuzaje mtu tu sijui aje.
vizuri sana tunaongeanga na wewe karibu kila siku.
Ai.
Uko na namba yangu, kwa nini hukunipigia?
Jo. Surely.
Unanipigia kama umeshamfukuza, unaniambia nimeshafukuza kijana yako.
si at least anajua alikuripoti wamekosana.
Aje. At least nimemripotia na nimemwambia.
Aje, aje. Angefaa kuniambia kama amemfukuza, angefaa kuniita kwanza, aniambie kijana yako amefanya hivi na hivi na hivi, amenikosea.
Wacha nikwambie, at the end of this all, huyu atasupport mtoto wake.
Mimi siko mbali. Mimi siko mbali, niko hii Nairobi tu, ningekuja.
Unaona? Lakini the moment nimetoa pesa hapa, ongoja uone vile atageuka.
Ai, Jenny, sasa
Ai,
So
wewe pia.
It's all about the money.
huwezi ongea hivyo.
It's all about the money, mimi nakwambia.
Huwezi ongea hivyo Jennifer, hatuwezi kufikishana hapo.
No bana.
Acha tuone nani ataleta kokoto ya kesho.
Yes. Sasa by the way pia mimi niko na pesa. Pia mimi niko na pesa.
Pesa zenye zimejengwa na foundation ya pesa zangu.
Pia mimi niko na pesa, wacha nikuambie.
Tutamaliza na zetu.
Gani?
bro wewe
Tutamaliza na zetu.
Nimekwambia kwanza ulete ATM
sawa, so
Ai,
Pia sisi
zangu wewe.
we.
tuko na pesa.
Aya.
sawa bro, so saizi uko na huyu.
Ah, ati?
Saizi uko na huyu. Uko na huyu.
Jibu na confidence yenye uko nayo ukiongelesha madhako.
So uko na huyu saizi mbele ya mama yako.
Sinaona nikicheka nikijibu.
So saizi uko na huyu.
Mom.
Jibu mbele ya mama yako.
Ako na yeye. Ako na yeye.
Uko naye? Sasa so hizo maanda ziko? Nani alichukua?
Underwear, unapenda kuniuliza maswali na I said mimi sijui penye ziko.
Si ndio nawauliza ziko wapi? So na wewe hujui mahali ziko?
Hey, sijui bana.
Mtatoa.
So madhi hujasikia kitu kama hiyo mahali?
Mimi sijui mambo ya anda.
Wacha nikwambie zisipopatikana, tutakuwa na mazishi.
Mazishi ya nani?
Tutaona.
Mazishi ya nani?
Ha, shinda kuuliza maswali.
Mazishi ya nani? Mwenye ataenda labda wewe ndio utakufa.
Wacha tuone. Wacha tuone.
Unijui wewe.
Kupotezwa Nairobi ni shilingi
Unijui?
Unajua
moja, mimi nakwambia.
Jennifer unijui?
hata nilizuia huyo alikuwa ashuti mtoto wako.
Mazishi.
Unajua ni polisi.
Ati?
Imagine mom.
Ati?
Alikuwa nilimzuia juu ile hasira
Alikuwa anitolea bunduki.
Jennifer!
alikuwa nayo. Sikiza. Siku nyamaza.
Jennifer!
Ile hasira alikuwa nayo.
Ati ninyamaze? Unaniambia ninyamaze?
Si unajua ubivu vizuri.
Na alikuwa anataka kuulia mtoto.
Wapi? Saa ngapi? Leo.
Mtoto wangu akitaka kuuliwa na wewe ni
Leo.
Ati ulikuwa na wewe unajiita mtoto.
mama utanyama.
Wewe, Jennifer, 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 wacha nikwambie, ulikuwa unataka kushoot kijana yangu.
Wewe.
Sasa mnataka ndio nakwambia
Ulikuwa unataka kushoot kijana yangu Jennifer.
Wacha nikwambie mimi hata siwezi.
Jennifer, tumefikishana hapo Jennifer.
Ningetaka kumshoot ningekuwa
sikiza.
Jennifer,
nishammaliza.
Imagine mom.
tumefikishana hapo. Tumefikishana hapo.
Imagine.
Alikuwa na sikiza.
Na kwa nini hukuniambia wewe?
Sikuwa nataka kustress aki mom.
Kuni stress kama mtu anataka kukuumiza wewe.
Alikuwa anataka kufanya hivyo. Ngoja, si hakumuumiza. Si hakumuumiza.
Sijui ulikuwa hapa Msafiree. Kwa unge stop hii kitu jo mimi ningekuwa nimeenda.
But sasa ndio nakwambia ile hasira yenye alikuwa nayo ilikuwa afanya kitu mbaya.
Hasira mpaka inafika kuua mtu.
But sasa aliacha. But sasa aliacha. Aliacha kufanya hivyo.
Amekufa umuoni?
Hasira mpaka inafika kuua.
Ndio
Amekufa umuoni?
Na kama angekuwa, kama huyo angekuwa.
sikiza. Ndio nakwambia hiyo aliacha.
Akarudi chini, unaona? Sasa msolve maneno vizuri. Unajua sasa mkianza kupigana hapa, kila mtu abebe kitu anataka.
Mimi sikuwa najua imefika hapo.
Hakuna kusolve, vitu ni mbili.
Hakuna kusolve eh.
Mimi sikuwa najua imefika hapo.
Vitu zangu ziletwe hapa.
Ndio nakwambia wewe tulia.
Vitu zako ni gani?
Bulldozer kesho.
Vitu zako ni gani zenye zinafika mpaka kuanza kuua mtu?
Kama sivyo, 6 feet under, simple.
Si umesikia? Ndio hiyo tena.
Na nimerudia bila aibu, 6 feet under.
Amenithreat. Umesikia?
Mimi nakwambia.
Mimi hii ni kesi naenda kupeleka kwa polisi, wacha nikwambie.
Utanipata mimi.
Hiyo kesi ndio.
Utanipata mimi huko.
You're not above the law.
Oh, wewe unafikiria wewe uko
You work for the law.
Do it.
You're not.
Do it. Jaribu kufanya tuone.
Wewe unafikiria uko above the law, si ndio? Unafikiria uko above the law.
Mko na pesa gani kwanza?
Sasa badala
Hey.
Mko na pesa gani kwanza?
msolve
Wewe unajua, wewe utujui.
Endeni mkaripot. At the end of the day ni mimi mtapata.
Wewe utujui. We are also connected.
With what?
You wait and see.
Labda mko connect na charger ya cable, hakuna kitu kingine mko connected nayo.
Wait and see. Huwezi guza kijana yangu, acha nikwambie, hakuna kitu
Sasa hakuna kitu kingine mko connected nayo.
hakuna mtu unajua.
utafanya. Hakuna kitu utafanya na kijana yangu jaribu huyu apate hata scratch hivi. Ndio utajua.
6 feet under.
Utajua, acha nitakwambia.
Na nimesema mbele ya mama yako.
Utaona.
Hii video ni evidence by the way.
Utaona.
Umesikia? Hii video iko evidence.
Hakuna mtu atakosea mwingine.
Umesikia nikithreateniwa mara mingi?
Hiyo ni kitu mimi niko sure 100%.
Hii kiburi.
But maneno tutafuatilia pole pole.
Mtu alikuwa ananila hapa chini, ndo unaona kiburi mbele ya mamako.
Aje kufuatiliaje na mambo inajionyesha hapa, kufuatiliaje tabia hii?
Tuko na wewe. Kesho atakuwa hapa. Kesho atakuwa hapa.
Si unamuona venye yuko? Si unaona venye yuko?
Sawa.
Hata hana heshima.
Si unaona venye yuko?
Bana.
Wewe nyamaza.
Yaani
Hii ni kumaanisha mtoto wangu amekuwa akiteseka hata kwa hiyo nyumba. Afadhali hata waachane sasa.
yeye mwenyewe aliniambia kuwa anateseka.
Afadhali waachane. Eh?
Unajua shida ni wewe ufuatilie maneno vizuri,
Sifuatilie aje na unajionea wewe na wewe kwa macho yako.
Wacha nikwambie Msafiree, naheshimu mama sana. Unaona? But ikikuja kwa mtoto wake anakuanga something else. Something else.
Unafaa kuangalia pande zote.
Ai. Sasa wewe umejionea pia wewe mwenyewe. Si umejionea?
Sasa mimi sijaona makosa yote hapa.
Si umeona? Wewe mtu akianza kutishia mtoto wangu kifo, unasema hujajionea
Si mara
But sasa unajua
chochote.
moja ama mara mbili, mara
Na sio mara moja.
Nyamaza wewe.
mingi.
Huyu anaweza, huyu kwanza nimeona alikuwa hata anachapa mtoto wangu sasa.
Ai mama.
Kwa hiyo nyumba. Mimi nimeona hivyo.
wao mbona ulikuwa unachapu ama
Ah,
Kijana yangu ni vile
muongee na yeye.
wewe hata wachana naye, hiyo story achana naye.
hataki kuniambia ukweli. Huyu amekuwa akichapwa sasa. Nimeona tu.
Nimeshai kupiga. Nimeshai kupiga.
Nimeona. Huyu unaona hiyo tabia? Si unaona venye anamsukuma sukuma hapa?
So wewe uone makosa yenyewe ulifanya alikuwa na mtu kwa bed.
Aoni hiyo makosa ndo nashangaa.
Na kwani wewe pia huyu si alikuwa kule Mombasa?
Hii ni mambo ingeongelelewa.
Kama alikuwa na mapolisi wenzake kwa kambi utajua aje?
Hii ni mambo unajuaje? Unajuaje?
Eh?
Nimekuwa niko faithful.
Utajua aje?
By the way, ndio.
Sijakuwa niko faithful. Unasema by the way nini? Sijakuwa niko faithful.
Ungejuaje by the way?
Ungejua aje ako na mtu?
Sijakuwa niko faithful.
By the way pia usifu, labda hata tunafanya ni vile ndio hatujakushika.
Jennifer.
Ongelesha mtoto wako
Ni
Jennifer.
usiniite.
hajashikwa.
Jennifer.
Unataka nikukosea heshima na nitakukosea sasa.
Jennifer, nimekuita mara ngapi?
Ai.
Tuheshimiane.